Tangia umeteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden, kwa kipindi hiki chote umejifunza vitu gani ukikompea na huku nyumbani?
Ndio. Tu labda kwa kifupi sana, kwanza wenzetu ni dunia iliyoendelea na wenzetu wana demokrasia kwa zaidi ya miaka 500 kwenda mbele. Kwa hiyo kulinganisha kule na hapa kwa kweli kimsingi huwezi kulinganisha, ni maeneo mawili tofauti. Lakini kikubwa hapa ni kwamba wenzetu wana maadili na hakuna nyumba, hakuna familia isiyo na ugomvi. Hata familia za kawaida ya mtu na mke wake kwa sura mbalimbali, kila siku hamwezi kuwa mnacheka tu. Kuna siku mtakuwa mmekorofishana hiki, kuna siku mmekorofishana kile. Sasa katika sura hii hizi dosari ziko, lakini wanamaliza ndani. Kwenye familia mnamaliza ndani, hamtoki nje. Mkitoka nje mmeshindwana kabisa. Sasa sisi bahati mbaya huku kila kitu chetu hata kidogo tu umekohoa unatoa nje. Wenzetu wanahifadhi vitu vyao ndani, wanaweza kuweka siri zao. Sasa hiyo kutoa nje kumetuathiri kwa kiwango kikubwa sana hata katika shughuli zetu za ubalozi. Kwa mfano, wanapotaka kuleta wawekezaji hapa, ushawishi wawekezaji hapa kwamba tuna fursa nyingi, wawekezaji twendeni Tanzania. Wameshapewa taarifa kwamba Tanzania hapa fai, Tanzania kuna mauaji, kuna watu wanapotea kutoka wasiojulikana, Tanzania sijui kuna nini. Sasa wasiojulikana tungeachia pale afadhali. Tunasema ni serikali imefanya hiyo kazi. Sasa kabla hujahukumu unapaswa kufanya utafiti wa kutosha, sio? Lakini hatufanyi utafiti. Kwa hiyo wale kule sasa wanapokea haya yametokea kwenu ndani kwamba nyewe huko sio salama, tunaendaje sisi kule? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba sisi wenyewe ni chanzo cha kupoteza watu wanaotaka kuja kufanya biashara kwetu, watu wanaotaka kuja kuwekeza, watu wanaotaka kuja kufungua viwanda na kadhalika, kutokana na picha tunayojenga ya taifa letu. Na ndio maana kwa utamaduni wa Kiafrika, mme na mke, labda nyewe vijana hamjui, lakini mme na mke mkigombana, ukisikia hodi mlangoni, sisi wazee tuliokuwepo enzi hizo wote mnanyamaza. Mama ameshakwaruzwa huku, amekwaruzika kweli kweli, lakini ana force a smile, analazimika kucheka ili mgeni aone kwamba mko salama. Na mtacheka na mgeni wenu, akiondoka yule mgeni na lile swala pia linaisha. Ndio utamaduni tuliolelewa. Huo utamaduni umemomonyoka, umeondoka.
Na labda tukirudi kwenye mkutano huu ambao umeisha, unafikiri Watanzania wanazidi kutumia fursa ambazo zimewekwa wazi kulingana na maazimio ambayo yamewekwa na marais?
Kwanza sina wasiwasi kwamba kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyosema, na kutokana na tangu sisi tumekuja hapa, tumetembelea mradi wa Stiegler's, tumekwenda mradi wa bandari, tumeenda kwenye treni na tumeipanda. Maanake wengine mpaka wametuaminisha kwamba treni haipo ya umeme, lakini tumeipanda treni ya umeme, nimeipanda mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa endelea kupotosha tu, anayetaka kupotosha sitaamini tena kwa sababu nimeshaipanda. Sasa ukitazama hiyo kwamba ujasiri anaotumia rais wa kufanya maamuzi magumu, uthubutu alionao, haya maamuzi yatatekelezeka na yatasimamiwa. Na tukienda sasa tukampa support, na ndicho kinachotakiwa, na niwaombe wa Tanzania tumpe support. Kwa kipindi kimoja tu hiki cha SADC tutaona maajabu makubwa, kwa sababu kwanza resources kwa njia ya SADC zitakuja, lakini na sisi tutakwenda kuweka usimamizi ambao rais mwenyewe anautoa, na mambo mbalimbali yanafanyiwa, mifumo yetu nayo inafanyiwa mabadiliko. Kutokana na hilo sasa tuna hakika kwamba tutaweza kusogea kwenda mbele. Sawa.
Asante sana.